Umeenda deep sana mi kuongelea kitu ambacho nafikiri yeye akipata time anaweza akaja akawaambia, unajua eh? Hayo ni mahusiano yake na nafurahi wewe ni rafiki yako unayajua vizuri tu. Labda unataka niseme kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya watu wengine leo nitashindwa. Lakini ni kwamba wale ni wapenzi na anafurahia mahusiano yake na anaenjoy sana kwa sasa hivi nafikiri kuliko hata mwanzo. So kuhusu safari, nafikiri kijana yoyote anafurahia hivyo vitu vya kusafiri.
Exposure, yeah.
Unajua tumefundishwa pia unavyosafiri ni kama unaendelea kujifunza. Kwa hiyo nafikiri anajifunza vitu vingi huko anakosafiri. Yes, of course.
Ngoma vipi sasa? Plani yake kimziki Dogo Janja iko vipi?
Nafikiri ana album itakuja soon, ipo pale MJ.
Ah, hiyo soon toka mmesema.
Hapana, sidhani kama mimi ndo kwanza nakwambia leo.
Ah, mimi nimekutana na Janja. Okay, kutoka kwako.
Yes, mimi ndo kwanza nakwambia leo.
Sawa.
Na album ipo pale MJ, ikiwa tayari tutakuja rasmi sasa kulisema rasmi.
Hivi auoni anavyokaa kimya sana, kuna namna gap hili linaweza likamwathiri kimziki. Maana inakuwa sasa Dogo Janja kwa afanya mziki.
Kina Dayo anakuja, wampi chance.
Sasa hivi kama Janja anafanya maisha afanye mziki au inakaaje?
Wala mimi sioni kama anakaa kimya, wala sioni kama kuna mtu anaweza kuja kuchukua nafasi ya mtu.
Chukua nafasi.
Unajua unapokuwa wewe tayari ni wewe tu. Yani kuwa wewe mtu mwingine labda ni wewe mwenyewe uamue kujivesha utu wengine. Mimi naamini Janja ana kipaji, tayari watu washamuona, wamekubaliana na hilo. So time yoyote ile anaweza akaja na akafanya kitu chochote kile kikubwa na bado akaendelea kuwa Dogo Janja.
Hai.